Kipekee katika eneo hilo la Watamu. Siku ya mtoto wa Kiafrika duniani imeadhimishwa hii leo huku wadau katika sekta mbalimbali wakiwahimiza wazazi na serikali kuhakikisha mtoto wa Kiafrika anapata elimu na pia kukingwa dhidi ya dhuluma za aina yoyote. Mwanahabari Noel Nanjala na taarifa hii kwa kina.
Huku siku ya mtoto wa Kiafrika ikisherekewa Jumapili, wito umetolewa kwa washikadau kutoka sekta mbalimbali kuwa mstari wa mbele kuhakikisha usalama na elimu bora kwa mtoto wa Kiafrika. Siku hii huadhimishwa kila tarehe 16 mwezi Juni mwakani na inanuia kuangazia masuala ya watoto wa bara la Afrika.
Our aim is to go around the counties. We are going to use the chiefs in their barazas. We are going to talk to the parents because most of it is because of parent negligence. Parents are not at home. They don't even talk to their children. Some parents, in fact, even fear to talk to their children.
Akizungumza katika hafla ya kuadhimisha siku hiyo, afisa wa elimu katika kaunti ndogo ya Etago, kaunti ya Kisii, Richard Obonyo, amewaonya wakulima wa miwa kutoka kaunti jirani ya Narok, hususan kule Kilgoris, dhidi ya kuajiri watoto kwenye viwanda vya sukari.
Some of our children have become an easy target for the farmers across Transmara in terms of sourcing for that kind of cheap labor, which by end reason we could say that that is one of the impediments which is making actually even the participation of all the children in school, not even participation alone, but even attendance of the children in school 100% become somehow challenging.
Na tukisalia katika siku ya mtoto wa Kiafrika, wazazi wamehimizwa kuwa na mazungumzo ya mara kwa mara na wanao wa kike kuhusu masuala ya ngono na uzazi kama njia ya kuzuia mimba za mapema.
Having this dynamic year-long program has really made a difference for those learners. And then adding the parent component, where we're working with parents on how to talk with your children about sexual reproduction, communication, body boundaries, consent.
Tumeongelea kuhusu hedhi, vile tunafaa kuwatayarisha hata before huyo mtoto afikie hiyo umri, vile anafaa kujihisi, kujisikia before hedhi ianze, na vile ikianza atakavyojipanga.
Aidha, katika kaunti ya Migori, wito umetolewa kwa wale wasichana ambao wamepata mimba za mapema kurudi shule wakati shule zinapofunguliwa, kwani pia nao wana haki ya kupata elimu.
Our main aim is to see that we reduce the rate of teen pregnancy. We also stop the early marriages amongst our girls, and then we re-enter these girls who give birth and then they are not able to go back to school.
We go into these homes and find out who were the girls that have dropped out, and we make sure that the girls go back to school. So it is a privilege that we've brought this thing to Nyatike, specifically because of the area which is prone to high rate of dropouts.
As government, we are trying our level best to ensure that we don't lose our generation of young people. We have a plan whereby if we find any miner using children in their mines, we close those mines because that's a disadvantage to the community.
Noel Nanjala, KTN News, Nairobi.
Wataalamu wa masuala ya lishe bora wanadadisi.